Naibu Spika wa Bunge Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu ameiagiza Wizara ya Fedha na Mipango kufanya mapitio ya gharama za makato yanayofanywa na taasisi za kifedha zikiwemo benki pamoja na kampuni za simu ili kuondoa malalamiko ambayo yamekuwa yakielekezwa na wananchi kwa serikali. Taarifa zaidi na Rabia Menisho.
Naibu Spika ametoa maagizo hayo ikiwa ni siku moja tu baada ya serikali kutangaza kufuta gharama za tozo katika miamala ya kielektroniki, tozo ambayo awali serikali ilitangaza kuielekeza katika ujenzi wa miradi ya maendeleo nchini. Mheshimiwa Zungu amesema taasisi za kibenki na makampuni ya simu yamekuwa yakikata makato ya juu tofauti na gharama za awali za serikali, huku akiwataka wananchi wanapotuma pesa watazame pesa ambazo serikali wanachukua.
Juzi serikali jana imetangaza kupunguza gharama hizi za miamala, lakini wananchi wengi wanalalamikia kodi ya serikali. Hawatizami mapato yanikatwa na mabenki, hawatizami mapato yanikatwa na makampuni ya simu. Lazima hii iwe regulated. Benki unatuma pesa, wanachukua pesa nyingi zaidi ya serikali kwa asilimia kubwa sana, lakini serikali inajenga madarasa na vituo vya afya ndio inalaumiwa. Kwa hiyo kuna kisyndicate ambacho kinatengenezwa kuipiga debe, kuipiga dongo serikali, wakati pesa wanachukua watu wengine. Kwa hiyo hili nalo mlitizame, ni namna gani mtaregulate mapato ya mabenki kupunguza nini gharama za service charges zao pamoja na gharama za simu. Mimi niombe wananchi pamoja na sisi wabunge, unapotuma pesa tizama breakdown ya pesa inavyoandikwa, utaona levy ya serikali iko chini sana na mapato yanachukua makampuni ya simu na financial organization yako juu zaidi ya mapato yanayopata serikali.
Katika hatua nyingine, serikali imeelekeza kuwa na azma ya kujenga chuo cha ufundi stadi katika kila mkoa na wilaya nchini kupitia bajeti ya mwaka wa fedha 2022-2023, ambapo kiasi cha shilingi bilioni 100 kimetengwa kufanikisha ujenzi huo. Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda ametoa kauli hiyo bungeni jijini Dodoma wakati akijibu swali la mbunge wa jimbo la Manyoni Mashariki Daktari Pius Steven Chaya aliyetaka kufahamu serikali ina mpango gani wa kujenga chuo cha VETA wilayani Manyoni.
Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inayo azma ya kujenga chuo cha ufundi stadi katika kila mkoa na wilaya hapa nchini. Katika mwaka huu wa fedha, serikali imetenga shilingi bilioni 100 kwa ajili ya kuanza ujenzi wa vyuo vya ufundi stadi katika wilaya 62 kwa wilaya ambazo zilikuwa hazijajengewa vyuo vya ufundi stadi. Aidha, wilaya Manyoni ni miongoni mwa wilaya hizo 62 ambazo zipo kwenye mpango wa kujengewa vyuo vya ufundi stadi kwa mwaka huu wa fedha. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sasa ambapo serikali inaendelea na hatua hizi, nashauri wananchi wa wilaya Manyoni wakiwemo wa jimbo la Manyoni Mashariki waendelee kutumia chuo cha ufundi stadi cha mkoa wa Singida na chuo cha wilaya Ikungi pamoja na vyuo vya Singida vya FDC na vyuo vingine vya ufundi stadi vilivyopo hapa nchini.
Bunge la 12 mkutano wa 8 kikao cha 7 limeendelea leo bungeni jijini Dodoma. Rabia Meni Show, Dodoma TV.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.